Utukufu kwako.
Utukufu kwako lionyesha nuru, utukufu kwa Mungu juu, na nchini amani, na mapendezi kwa wanadamu. Tukusifu, tukuhimidi, tukusujudu, tukutukuza, tukushukuru kwa utukufu wako mkubwa. E Bwana Mfalme wa juu mbinguni, Mungu Baba Mwenyezi, E Bwana Mwana wa pekee Yesu Kristo na Roho Mtakatifu, E Bwana Mungu we Mwana Kondoo wa Mungu, Mwana wa Baba, unayechukua dhambi za dunia, utuhurumie. Unayechukua dhambi za dunia, uyapokee maombi yetu. Unayeketi kuume wa Baba na kutuhurumia, kwa kuwa umtakatifu wa pekee, Mwana wa pekee Yesu Kristo, kwa utukufu wa Baba. Kila siku nitakuhimidi, nitalisifu jina lako milele hata milele na milele. E Bwana, utujalie katika siku hii kujilinda bila dhambi. Wahimidiwa E Bwana Mungu wa mababa zetu, jina lako linasifiwa na linatukuzwa kwa milele. Amin. E Bwana, huruma yako iwe nasi tulivyokutumaini wewe. Wahimidiwa E Bwana, unifundishe zilizo haki zako. Wahimidiwa E Bwana, unifundishe zilizo haki zako. Wahimidiwa E Bwana, unifundishe zilizo haki zako. E Bwana, umekuwa kimbilio letu kwa kizazi na kizazi. Nalisema, E Bwana, unihurumie, uiponye nafsi yangu, maana nimetenda dhambi. E Bwana, nimekimbilia kwako, unifundishe kuyatenda mapenzi yako, maana ndiwe Mungu wangu, maana
Sana siku zote hata milele na milele.
Kwa amani tumuombe Bwana.
Bwana hurumia.
Kwa ajili ya amani kutoka juu na wokovu wa roho zetu, tumuombe Bwana.
Bwana hurumia.
Kwa ajili ya amani dunia tusimame imara kanisa takatifu ya Mungu na umoja wetu, tumuombe Bwana.
Bwana hurumia.
Kwa ajili ya askofu wetu
Uishi miaka mingi.
na makasisi, mashemasi na watu wote, tumuombe Bwana.
Bwana hurumia.
Kwa ajili ya taifa letu, rais wetu, viongozi na majeshi wapendao dini, tumuombe Bwana. Kwa ajili ya mji na nchi zote tunaishi kwa imani, tumuombe Bwana. Kwa ajili ya majira mema mwaka, kupata mvua ya kutosha, hewa safi na kupotosha kwa ardhi, tumuombe Bwana. Kwa ajili ya wasafiri hewani, juu, baharini, maji na nchi kavu, tumuombe Bwana. Kwa ajili ya kuokolewa na kila sikitiko, ghadhabu hata na uhitaji, tumuombe Bwana. Utusaidie, utuokoe, tuhifadhi Mungu neema yako. Panagia Maria. Αυτούς και αλλήλους και πάσα τη ζωήν ημών Χριστό το Θεό παραθόμεθα.
Kwa kuwa utukufu wote, heshima na usujudu ni haki yako Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, sasa na siku zote hata milele na milele.
Bless the Lord, O my soul, and everything within me bless his holy name.
By the prayers of the Theotokos, Savior, save us.
Bless the Lord, O my soul, and everything, and forget not all his rewards.
By the prayers of the Theotokos, Savior, save us.
God prepares his throne in heaven, and his kingdom rules over all.
By the prayers of the Theotokos, Savior, save us.
Glory to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit, sasa na siku zote, hata milele na milele. Amina.
Kwa maombi ya Mzazi Mungu, e Mwokozi, utuokoe.
Tena na tena kwa amani tumuombe Bwana.
Bwana hurumia.
Tusaidie, utuokoe, utuhurumie na utuhifadhi, Mungu, kwa neema yako.
Bwana hurumia.
Tumkumbuke Maria Mtakatifu, mwaminifu sana na mbarikiwa zaidi kushinda wote, bibi wetu, mzazi Mungu na Bikira daima, pamoja na watakatifu wote, sisi kila mmoja wetu na wenzetu wote, hata maisha yetu kujiweka mikononi mwa Kristo Mungu.
Forever to the ages of ages.
Ee nafsi yangu msifu Bwana. Nitamsifu Bwana muda naishi, nitamwimbia Mungu wangu ningali hai.
Mwana wa Mungu uliyefufuka katika wafu, utuokoe sisi twakuimbia haleluya.
Yeye ambaye Mungu wa Yakobo ni msaada wake, na tumaini lake ni kwa Bwana Mungu wake.
Mwana wa Mungu uliyefufuka katika wafu, utuokoe sisi twakuimbia haleluya.
Bwana atamiliki milele, Mungu wako, ee Sayuni, kizazi hata kizazi.
Mwana wa Mungu uliyefufuka katika wafu, utuokoe sisi twakuimbia haleluya. Utukufu kwa Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, sasa na siku zote hata milele na milele. Amin. Uliye mwana tena neno la Mungu, ukiwa usiyekufa, ukakubali kwa ajili ya wokovu wetu kupata mwili wa Maria mzazi Mungu, tena Bikira daima, ukawa mtu bila kujigeuza, na ukasulubiwa, e Kristo Mungu, ukakanyaga kifo kwa kifo, ukiwa mmoja wa Utatu Mtakatifu na unatukuzwa pamoja na Baba na Roho Mtakatifu, utuokoe.
Tena na tena kwa amani tumuombe Bwana.
Bwana hurumia.
Utusaidie, utuokoe, uturumie na utuhifadhie Mungu kwa neema yako.
Bwana hurumia.
Ukumbuke malezi tuliyojenga ili kujipatia
Mzazi Mungu, Bikira daima, ututetee.
na Bikira na wenzetu wote hata maisha yetu yote kujiweka mkononi mwa Kristo Mungu.
Kwa kuwa wewe Mungu mwema na mpenda wanadamu, na kwako natoa utukufu kwa Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, sasa na siku zote hata milele na milele.
Wayahudi walipoweka muhuri kwa jiwe na askari wakilinda mwili wako bila doa, E Mwokozi, ulifufuka katika siku ya tatu na kugawia ulimwengu hai. Kwa hivyo nguvu za mbinguni za kuita kwa sauti, we mpaji wa uhai, utukufu uwe kwa ufufuo wako, utukufu uwe kwa ufalme wako, utukufu uwe kwa kusudi lako, we pekee penda wanadamu.
Hekima, simameni wima.
Wako bila doa. E Mwokozi, ulifufuka katika siku ya tatu na kugawia ulimwengu uhai. Kwa hivyo nguvu za mbinguni za kuita kwa sauti, we mpaji wa uhai. Utukufu uwe kwa ufufuo wako, utukufu uwe kwa ufalme wako, utukufu uwe kwa kusudi lako, we pekee mpenda wanadamu.
Απόστολε Άγιε και Ευαγγελιστά Μάρκε, πρέσβευε το ελεήμων Θεό, την άπτεσμα των άφεση παράσχει τες ψυχές ημών.
Behold, for unto the Adam, behold an infant, the firstborn of all creation, be encouraged in the entrance of his holy Virgin Mother, of the temple and in the side to and for a feast to them, in a way and a soul
Your Matter, O Lord, was worthily awarded by you, the crown of incorruption, in that he contested you for you are immortal God. Since he possessed your power, he defeated the tyrants, crushing the demons, powerless display of defiance. O Christ God, that is fervent and Christ save our soul.
Wa kwanza katika mitume wa Bwana na mwalimu wa ulimwengu, Takatifu Petero utuombee kwa Mungu mkuu sana na amani ya ulimwengu, na mioyo yetu atuokoe.
He that was instead of us to the believers with most pure and gracious thoughts. Let us bless the way now embrace the Lord and Master who comes to us, and let us offer our forfeits to him. Oh, grace. Yeah.
Tumuombe Bwana.
Kwa kuwa wewe ndiwe mtakatifu, we Mungu wetu, na kwako tunatoa utukufu kwa Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, sasa na siku zote.
Hata milele na milele.
Gergor welkise guedo agirudo hiakiseber
Immortal.
Omwami omwami henza kutula mwingulu mugiza bifo kichoro kisembela icho mukono.
Kwa nguvu.
Kyrie soso tu sevsevi.
Kyrie soson tu
E Bwana, okoa wanyenyekevu.
Bwana okoa watawala.
Na utusikilize.
Na utusikilize.
Theodoro Tumakario tatu Dio tatu Kaparagia tatu Patros Menarkon Papake Patriarchon Megas Polos Alexandrias Livis Pentapolis Ethiopia Pasi Egypt Pas Afrikis Patros Pateron Penesimenon Argialeos Argialeos Tiriti Kusulu Kegirizokomeni Polata Eti.
Theodoru, Tumakario tatu dio tatu teke panagio tatu, Patrosimon ke pimenaku, Baba ke patriarchu, tis megalis koleos Alexandrias, Livis Pentapoleos Ethiopia, Pasis tis Egyptu ke pasis Afrikis, Patros Pateron, Pimenos Pimenon, Argieleos Argieleon, Kritu ke dekatu teton apostolon, ke Kritu tis ikumeni,
Makarios uliye mheshimiwa sana, tena ulionyeshwa na Mungu kuwa metropoliti, umetropoliti utakatifu wa Kenya. Wewe mpashwa sana kuwa mkuu wa Afrika Mashariki, hata baba wetu na mchungaji, uishi miaka mingi.
Makarios, uliye mheshimiwa sana, tena Ulionyeshwa na Mungu kuwa metropoliti, umetropoliti utakatifu wa Kenya. Wewe mpashwa sana kuwa mkuu Afrika Mashariki, hata baba wetu na mchungaji, uishi miaka mingi. Makarios, uliye mheshimiwa sana, tena ulionyeshwa na Mungu kuwa metropoliti, umetropoliti utakatifu wa Kenya. Wewe mpashwa sana kuwa mkuu Afrika Mashariki, hata baba wetu na mchungaji, uishi miaka mingi.
Tusikilize.
Bwana, fadhili zako zikae nasi, mpigeni Bwana vigelegele, enyi wenye haki.
Hekima.
Somo ni kutoka waraka wa Paulo mtume kwa Warumi, sura ni ya 8 mstari wa 28 hadi 39.
Tusikilize.
Maana nasi twajua ya kuwa katika mambo yote Mungu hufanya kazi pamoja na wale wampendao katika kuwapatia mema, yaani wale walioitwa kwa kusudi lake. Maana wale aliowajua tangu asili, aliwachagua tangu asili wafananishwe na mfano wa mwana wake, ili yeye awe mzaliwa wa kwanza miongoni mwa ndugu wengi. Na wale aliowachagua tangu asili, hao akawaita, na wale aliowaita, hao akawahesabia haki, na wale aliowahesabia haki, hao akawatukuza. Basi tuseme nini juu ya hayo? Mungu akiwapo upande wetu, ni nani aliye juu yetu? Yeye asiyemwachilia mwana wake mwenyewe, bali alimtoa kwa ajili yetu sisi sote, atakosaje kutukirimia na mambo yote pamoja naye? Ni nani atakaye washtaki wateule wa Mungu? Mungu ndiye mwenye kuwahesabia haki. Ni nani atakaye wahukumia adhabu? Kristo Yesu ndiye aliyekufa, naam, na zaidi ya hayo amefufuka katika wafu, naye yuko mkono wa kuume wa Mungu, tena ndiye anayetuombea. Ni nani atakayetutenga na upendo wa Kristo? Je, ni dhiki au ni shida au adha au njaa au uchi au hatari au upanga? Kama ilivyoandikwa ya kwamba, kwa ajili yako tunauawa mchana kutwa, tunahesabiwa kuwa kama kondoo wa kuchinjwa. Lakini katika mambo hayo yote tunashinda, na zaidi ya kushinda, kwa yeye alitupenda. Kwa maana nimekwisha kujua kwa hakika ya kwamba wala mauti, wala uzima, wala malaika, wala wenye mamlaka, wala waliopo, wala watakavyokuwapo, wala wenye uwezo, wala walio juu, wala yaliyo chini, wala kiumbe kinginecho chochote hakitaweza kututenga na upendo wa Mungu ulio katika Kristo Yesu Bwana wetu.
Amani kwako msomaji.
Kwa roho yako. Haleluya, haleluya, haleluya.
Ndiye Mungu anipatiaye kiasi na kuwatisha watu chini yangu. Mpa mfalme wake wokovu mkuu.
Evangelio takatifu.
Amani kwa wote.
Evangelio takatifu kama ilivyoandikwa na Mtakatifu Luka 18 sura ni 10 hadi 14.
Tusikilize.
Watu wawili walipopanda kwenda hekaluni kusali, mmoja Mfarisayo na wa pili mtoza ushuru. Yule Mfarisayo akasimama akiomba hivi moyoni mwake: E Mungu, nakushukuru kwa kuwa mimi si kama watu wengine, wanyang'anyi, wadhalimu, wazinzi, wala kama huyu mtoza ushuru. Mimi nafunga mara mbili kwa juma, hutoa zaka katika mapato yangu yote. Lakini yule mtoza ushuru alisimama mbali, wala hakuthubutu hata kuinua macho yake mbinguni, bali alijipiga piga kifua akisema, E Mungu, niwie radhi mimi mwenye dhambi. Nawaambia, huyu alishuka kwenda nyumbani kwake alihesabiwa haki kuliko yule, kwa maana kila ajikwazae atadhiriwa na ajidhiriwe atakwezwa.
Amani kwako, msomaji wa Evangelio takatifu. Ili sisi tukilindwa daima kwa kutawala kwako tutoe utukufu kwa Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, sasa na siku zote hata milele na milele.
Atukumbuke sisi sote katika ufalme wake daima, sasa na siku zote, hata milele na milele.
Mwathani, Mwathani Ngai witũ, ũkatũririkana ithuothe ũthamaki-inĩ waku wa matu-inĩ, kuma rĩu na tene na kinya tene na tene.
Bwana Mungu wetu aukumbuke uaskofu wako mkuu katika ufalme wake daima, sasa na siku zote, hata milele na milele.
For our Pope and Patriarch Theodoros, for the concelebrant priests and deacons, those in civil authority, for our pious nations, for our teachers and for our parents, those in distress, those in persecution, those in need, refugees, the seminarians, the teachers and the workers of our Orthodox Patriarchal Seminary. May the Lord God remember you, all Orthodox Christians in his kingdom, now and ever and unto the ages of ages.
Mwathani, Mwathani Ngai witũ, ũkaririkana mũbishopu witũ mũnene Makarios, rĩu na tene na kinya tene na tene.
For the memorable founders of this holy house, and for the servants of God, Nicholas Parthenios and Petros the Patriarchs, Makarios Archbishop Nicodemus, Frumentios and Irenaeus the Metropolitans, and Bishops George and Athanasios. May the Lord God remember all those we have commemorated in the holy prophecies, living and departed, now and ever and unto the ages of ages. Amen. May the Lord God remember also our brothers and sisters, Christos, Maria, Dimitrios, Constantina, Maria, Anastasios, Eleni, Georgios, Athena, Dimos, Dimitrios, και Maria. May the Lord God remember them in his kingdom now and ever and unto the ages of ages.
Tumalize maombi yetu kwa Bwana. Kwa ajili ya vipaji viheshimiwa vilivyowekwa mbele, tumuombe Bwana. Kwa ajili ya nyumba takatifu waingiamo kwa imani, heshima na kwa kumcha Mungu, tumuombe Bwana. Kwa ajili ya kuokolewa na kila sikitiko, ghadhabu, hatari na uhitaji, tumuombe Bwana. Tusaidie, utuokoe, utuhurumie na utuhifadhi, Mungu, kwa Neema yako.
Bwana hurumia.
Siku hii yote iwe kamili, takatifu, tulivu na bila dhambi. Tuombe kwa Bwana.
Itikia Mwathani.
Kwa ajili ya kuwa na malaika wa amani, mwongozi mwaminifu, mlinzi wa roho zetu na miili yetu, tuombe kwa Bwana.
Itikia Mwathani.
Kwa ajili ya msamaha na maondoleo ya dhambi na makosa yetu, tuombe kwa Bwana.
Itikia Mwathani.
Kwa ajili ya vitu vyema vipavyo kwa roho zetu na amani ya dunia yote, tuombe kwa Bwana.
Ujiro Mwami.
Kwa ajili ya kumaliza maisha yetu yanayobaki kwa amani na toba, tuombe kwa Bwana.
Ujiro Mwami.
Tuombe ili mwisho wa maisha yetu wa Kikristo kwa amani bila maumivu, aibu tena, tuone teto njema mbele cha kiti cha hukumu cha Kristo. Tumkumbuke Maria Mtakatifu, mama Yesu na mama mbarikiwa zaidi kushinda wote, bibi wetu mtukufu, mzazi Mungu na Bikira daima, pamoja na watakatifu wote, sisi kila mmoja wetu na wenzetu wote, hata maisha yetu kujiweka mikononi mwa Kristo Mungu.
Kwa huruma za mwana wako pekee pamoja nawe unahimidiwa na Roho wako Mtakatifu kamili, mwema na mpaji wa uhai, sasa na siku zote, hata milele na milele. Amani kwa wote.
Tupendane sisi kwa sisi ili sote kwa nia moja tuungame. Christ nominis Christ nominis. Milango, milango, tusikilize kwa hekima.
Nasadiki Mungu mmoja, Baba Mwenyezi, Muumba wa mbingu na wa nchi, hata vyote vinavyoonekana na visivyoonekana. Tena Bwana mmoja, Yesu Kristo, mwana wa pekee wa Mungu, aliyezaliwa na Baba kabla wakati wowote, nuru toka nuru, Mungu kweli toka Mungu kweli, aliyezaliwa, hakuumbwa, aliye wa asili moja na Baba, kwa yeye vyote vilifanywa, aliyeshuka mbinguni kwa ajili yetu wanadamu na wokovu wetu, akapata mwili kwa Maria Bikira na kwa Roho Mtakatifu, hata kuwa mtu, aliyesulubiwa kwa ajili yetu wakati wa Pontio Pilato, akateswa, akawekwa kaburini, aliyefufuka siku ya tatu kama maandiko yanenavyo, aliyepaa mbinguni, ndipo anapokaa kuume kwa Baba, atakayekuja mara ya pili kwa utukufu, kwa hukumu hai na wafu, na ufalme wake utakuwa bila mwisho. Tena sadiki Roho Mtakatifu, yu Bwana, yu mpaji wa uhai, anayetoka kwa Baba, anayesujudiwa na kutukuzwa pamoja na Baba na Mwana, aliyenena kwa midomo ya manabii. Tena sadiki Eklesia moja takatifu Katoliki na la mitume, na ungamo ubatizo mmoja kwa maondoleo ya dhambi, na tumaini ufufuo wa wafu, hata uzima wa ulimwengu utakaokuja. Amina.
Tusimame wima vizuri, tusimame wima kwa hofu, tuangalie kuleta sadaka takatifu kwa amani.
Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu uwe na ninyi nyote.
Twaeni kuleni, huu ndio mwili wangu unamegwa kwa ajili yenu kwa maondoleo ya dhambi. Amen. Nyweni nyote na hii ndiyo damu yangu ya agano jipya, imwagikayo kwa ajili yenu na wengi kwa maondoleo ya dhambi. Vilivyo vyako kutoka vilivyo vyako tunakukuletea kati ya vyote na kwa ajili ya vyote. Tena tunakuletea dhabihu hii ya akili na bila damu, na tunakuomba na kukusihi na ukaomba utume Roho wako Mtakatifu juu sisi na juu ya vipaji hivi ilivyo mbele.
Ee Askofu, bariki mkate mtakatifu.
Na ufanye mkate huu kwa mwili mheshimiwa wa Kristo wako.
Ee Askofu, bariki kikombe kitakatifu.
Na ilivyo ndani ya kikombe hiki kwa damu mheshimiwa wa Kristo wako,
Ee Askofu, bariki vitakatifu vyote viwili.
kwa kuvigeuza kwa Roho wako Mtakatifu.
Amin, amin, amin.
Kwa ajili ya Maria Mtakatifu kamili, asiye na doa, barikiwa zaidi kushinda wote, bibi wetu mtukufu, mzazi Mungu na bikira daima.
Ni wajibu kweli kukuita heri, Ee mzazi Mungu, barikiwa daima. Na bila madoa, tena mama wa Mungu wetu, uliyewaza amani kushinda wakerubi, unaye utukufu kupita kila kiasi wa serafi, uliyemzaa Mungu neno bila kuharibu, uliye mzazi Mungu kweli, tunakutukuza wewe.
E Bwana, ya kwanza umkumbuke patriarch wetu mkuu Theodoros na mlinde katika eklisia lako takatifu, ili aishi maisha ya amani, uzima, heshima, afya na miaka, kwa kushika imara neno la ukweli wako.
Ee Bwana,
Ya kwanza
umkumbuke askofu wetu mkuu na umulinde katika kanisa lako takatifu, ili aishi maisha ya amani, uzima, heshima, afya na miaka
Makarios kwa kushika imara neno la ukweli wako.
Hata walio ndani ya fikra tena na watu wote.
Na utujalie sisi ili kwa kinywa kimoja na moyo mmoja tulitukuze na kulisifu jina lako adhimu na heshimiwa, na Baba na Mwana na Roho Mtakatifu,
Sasa na siku zote hata milele na milele.
Rehema za Yesu Kristo Mungu Mwenyezi na Mwokozi wetu ziwe pamoja na ninyi nyote.
Baada ya kuwakumbuka watakatifu wote tena na tena kwa amani, tumuombe Bwana. Kwa ajili ya vipaji vya jumuiya vilivyoletwa na kutakaswa, tumuombe Bwana. Ili Mungu wetu mpenda wanadamu aliyevipokea katika madhabahu yake matakatifu yaliyo ya mbinguni juu na ya kiroho kuwa manukato ya harufu ya kiroho, aturudishie neema ya Mungu na kalamu ya Roho Mtakatifu, tumuombe Bwana. Kwa ajili ya nyumba hii takatifu na waingiamo kwa imani, kwa heshima na kwa kumcha Mungu, tumuombe Bwana. Kwa ajili ya kuokolewa na kila sikitiko, ghadhabu, hatari na uhitaji, tumuombe Bwana. Siku hii yote iwe kamili, takatifu, tulivu na bila dhambi, tuombe kwa Bwana. Kwa ajili ya kuwa na malaika waamini, mwongozi mwaminifu, mlinzi wa roho zetu na miili yetu, tuombe kwa Bwana. Kwa ajili ya vitu vyema vifaavyo kwa roho zetu na amani ya dunia yote, tuombe kwa Bwana. Kwa ajili ya msamaha na maondoleo ya dhambi zetu na makosa yetu, tuombe kwa Bwana. Kwa ajili ya kumaliza maisha yetu yanayobaki kwa amani na toba, tuombe kwa Bwana. Tuombe ili mwisho wa maisha yetu uwe wa Kikristo kwa amani, bila maumivu, aibu tena, tuone tendo jema mbele ya kiti cha hukumu cha Kristo. Tukiomba umoja wa amani na ushirika wa Roho Mtakatifu, sisi na kila mmoja wetu na wenzetu wote, hata maisha yetu pia tujiweke mikononi mwa Kristo Mungu.
Make us worthy, Master, with full boldness and without condemnation, to dare call you heavenly God, Father, and to say,
Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, na usamehe deni zetu kama nasi tuwasamehe deni wetu, tena usitie majaribuni, lakini utuokoe na yule mwovu.
Kwa kuwa ufalme na nguvu na utukufu ni vyako Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, sasa na siku zote hata milele na milele.
Amani kwa wote.
Tuinamishe vichwa vyetu kwa Bwana.
Kwa neema na rehema na upendo wa wanadamu wa mwana wako wa pekee, pamoja na unahimidiwa na Roho wako Mtakatifu kamili, mwema na mpaji wa uhai, sasa na siku zote hata milele na milele.
Tusikilize.
Vitu vitakatifu kwa watu watakatifu.
Takatifu moja, Bwana ni moja, Yesu Kristo Uliyekuja duniani kuwaokoa wenye dhambi, kati yao ni mimi wa kwanza. Tena nasadiki kuwa huyu ni mwili wako bila doa, na hii ndiyo damu yako yaheshimiwa. Basi nakuomba unihurumie na kunisamehe makosa yangu ya hiari ama yasiyo hiari, kwa maneno ama kwa matendo, ninayofahamu ama nisiyofahamu, na unistahilishe kushiriki katika fumbo lako la bila doa kwa ajili ya maondoleo ya dhambi na uzima wa milele. Tazama na ujia ushirika wa Mungu. Ee Mungu, usinichome katika kushiriki, kwa kuwa huu moto kuwachoma wasiostahili, bali unisafishe na kila doa. Unipokee ee Mungu mwana wa Mungu, kuwa mshiriki wa karamu yako ya fumbo. Sitafunua kamwe fumbo lako kwa maadui wako, wala sitakubusu kama Yuda, bali kama yule mnyang'anyi na kuungama. Unikumbuke ee Bwana katika ufalme wako. Ee Mungu, ogopa ukiona damu ya Mungu, kwa kuwa ni moto kuwachoma wasiostahili. Mwili wa Mungu unilisha na kunigeuza wa Mungu, ufanye roho ya Mungu na kunilisha akili kwa njia ya siri. Umenivuta ee Kristo, nikawa na hamu yako, na umenigeuza kwa upendo wako wa Mungu. Bali uchome dhambi zangu kwa moto wa kiroho, na unipatie kujaa furaha yako kubwa, ili nikifurahiwa sana niadhimishe mahubiri yako mawili mwema we. Baharini za watakatifu wako, jinsi nitakavyoingia mimi nisiyestahili, kwa kuwa ningekuwa na ujasiri kuingia katika chumba cha harusi, nguo yangu isiyostahili kwa harusi na nistaki. Hivyo malaika wangenifunga na kunitupa nje. Ee Bwana, usafishe uchafu wa roho yangu na kuniokoa, ee mpenda wanadamu. Ee Bwana wa mabwana, mpenda wanadamu, Yesu Kristo Mungu wangu, na kuomba vitakatifu hivi visiwe vya kunihukumu, kwa kuwa mimi navishiriki bila kustahili, bali vile kwa usafisho na utakaso wa roho hata wa mwili, tena ahadi ya uzima na ufalme ujao. Basi kwa mimi ni vema kutegemea katika Mungu, kuyaweka kwa Bwana matumaini ya wokovu wangu. Unipokee ee Bwana wa Mungu, kuwa mshiriki wa karamu yako ya fumbo. Sitafunua kamwe fumbo lako kwa maadui wako, wala sitakubusu kama Yuda, bali kama yule mnyang'anyi na kuungama. Unikumbuke ee Bwana katika ufalme wako.
The mystical suffer
On this day, O Son of God, to receive me as I seem to partake, and unto your adversary I will not reveal your mystery, Lord, nor betray you. With a kiss as did Judas, but
Usikubali yule mwovu aingie rohoni mwetu. Bwana Yesu, uje kwangu, uingie rohoni mwangu. Usikubali yule mwovu aingie rohoni mwangu. Yule atakaye kula mwili wangu tena kunywe damu yangu mimi, yeye atapata uzima wa milele. Kweli asema Bwana Mwokozi. Yule atakaye kula mwili wangu tena kunywe damu yangu mimi, yeye atapata uzima wa milele. Kweli asema Bwana Mwokozi. Yesu Bwana, naja kwako sasa, unipokee. Mungu wangu anasema, jitayarishe ndugu. Yesu Bwana, naja kwako sasa, unipokee. Mungu wangu anasema, jitayarishe ndugu. Yule atakaye kula mwili wangu tena kunywe damu yangu mimi, yeye atapata uzima wa milele. Kweli asema Bwana Mwokozi. Yule atakaye kula mwili wangu tena kunywe damu yangu mimi, yeye atapata uzima wa milele. Kweli asema Bwana Mwokozi. Nashukuru Mungu kwa upendo wake alionionyesha mimi. Acha yote juu, akashuka chini, kunirudisha mimi kwake. Nashukuru Mungu kwa upendo wake alionionyesha mimi. Acha yote juu, akashuka chini, kunirudisha mimi kwake. Upendo, upendo, ananipenda, ananipenda, upendo, upendo, ananipenda, ananipenda. Nijapo mimi mnyonge na mwenye dhambi tele, ninajua ananipenda. Upendo, upendo, ananipenda, ananipenda, upendo, upendo, ananipenda, ananipenda. Nijapo mimi mnyonge na mwenye dhambi tele, ninajua ananipenda. Asipokuwepo sina raha kamwe, ni rafiki wangu mkuu mno. Nikawapo mbali, yeye hunirudisha kifuani na kupumzika. Asipokuwepo sina raha kamwe, ni rafiki wangu mkuu mno. Nikawapo mbali, yeye hunirudisha
Bwana, okoa watu wako na ubariki urithi wako.
Tumeona nuru ya ukweli, tumepata Roho wa mbinguni, tumeona imani kweli, tukimsujudu tatu asiyotengwa, kwa kuwa huyo ametuokoa.
Daima, sasa na siku zote, hata milele na milele.
Amen. Let our hearts be filled with the praise the Lord, that we may sing you your glory, for you have made us worthy to partake of your holy mysteries. Keep us in your holiness that all day long we may meditate upon your righteousness. Hallelujah, hallelujah, hallelujah.
Simameni wima baada ya kushiriki fumbo la Mungu takatifu bila doa la milele la mbinguni juu la uzima na kukopa kweli, tumshukuru Bwana.
Bwana hurumia.
Tusaidie, utuokoe, uturumie na utuhifadhie Mungu kwa neema yako.
Bwana hurumia.
Tukimaliza kuomba siku yote iwe kamili, takatifu, tulivu na bila dhambi, sisi kila mmoja wetu na wenzetu wote, hata maisha yetu kujiweka mikononi mwa Kristo Mungu.
Kwa kuwa wewe ni utakaso wetu, na kwako tunatoa utukufu kwa Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, sasa na siku zote, hata milele na milele.
Amen.
Tuende kwa amani.
Kwa jina la Bwana.
Tumuombe Bwana.
Bwana hurumia.
Bwana, unaibariki, unayekumimina, utakasa, unakutegemea. Okoa watu wako na ubariki urithi wako, ulinde ujasi wa eklesia lako. Watakasa wanaopenda uzuri wa nyumba yako. Wewe wape marudio ya utukufu wa uwezo wako Mungu. Tena usituache sisi tunakutumainia, upatie dunia yako amani, tena maeklesia yako, makasisi, viongozi wetu, majeshi na watu wako wote. Kwa kuwa kila ukarimu, wema na kila kipaji kilichokamilika kinatoka kwako juu, uliye Baba wa nuru, na kwako tunatoa utukufu, shukuru na usujudu, kwa Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, sasa na siku zote, hata milele na milele.
Amen. Jina la Bwana lihimidiwe tangu sasa hata milele. Jina la Bwana lihimidiwe tangu sasa hata milele. Jina la Bwana lihimidiwe tangu sasa hata milele.
Muombe Bwana.
Bwana hurumia.
Baraka ya Bwana na huruma yake zikie ninyi, kwa neema yake ya Mungu na upendo yake wanadamu, daima sasa na siku zote, hata milele na milele.
Amen.
Utukufu kwako Kristo Mungu, matumaini yetu, utukufu kwako.
Utukufu kwa Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, sasa na siku zote hata milele na milele. Amin. Bwana hurumia, Bwana hurumia, Bwana hurumia. Ee Askofu bariki.
Aliyefufuka katika wafu, Kristo Mungu wetu wa kweli, kwa maombi ya mzazi Mungu mtukufu kamili Maria Mtakatifu, Kwa nguvu ya msalaba, heshima na mwijaji, kwa ulinzi ya malaika wa mbinguni, kwa ombezi ya Yohana nabii mtangulizi na batizaji mheshimiwa na sifa ya mitume watakatifu wa utukufu na sifiwa, ya mashahidi watakatifu waheshimiwa na ujaji wazuri, ya watawa watakatifu na wenye Mungu, ya Yoakimu na Ana Baba Mtakatifu, Hana na haki ya Mtakatifu Petro, ya Yohana Chrysostom Mtakatifu, askofu na patriarka wa Konstantinopoli, Mtakatifu Athanasios tunaumbuka leo na ya watakatifu wote, atuhurumie na kutuokoa. Ya Mungu mwema mrahimu napenda wanadamu, kwa maombi ya mababa wetu watakatifu, ya Bwana Yesu Kristo Mungu wetu, utuhurumie na utuokoe.
Maombezi ya askofu wetu mtume Kristo Mungu wetu, tuhurumie na utuokoe.
Ευλογητός ο Θεός ημών πάντοτε νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων.
Holy God, Almighty, Holy Immortal, have mercy on us. Holy God, Almighty, Holy Immortal, have mercy on us. Holy God, Almighty, Holy Immortal, have mercy on us. Glory to the Father, the Son, and the Holy Spirit, for now and ever, and to the ages of ages. Amen. O Holy Trinity, have mercy on us. God forgive us sins, save us from the fires of hell. On the one sits seated and belong to the Son himself. God have mercy, God have mercy, God have mercy. Glory to the Father, the Son, and the Spirit, for now and ever, and to the ages of ages. Amen. Baba yetu uliye mbinguni,
Jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, na usamehe deni zetu kama nasi tusamehe wadeni wetu, tena usitie majaribuni, lakini utuokoe na yule mwovu.
Kwa kuwa ufalme na uwezo na utukufu ni wako, wa Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, sasa na siku zote hata milele na milele.
Utuhurumie Mungu kadiri ya huruma yako kubwa, tunakuomba utusikilize na kutuhurumia.
Bwana hurumia, Bwana hurumia, Bwana hurumia.
Tena tunakuomba kwa ajili ya mapumziko ya roho ya watumishi wa Mungu
Christos Maria Dimitrios Konstantina, Maria Anastasios Eleni Georgios Athina, Dimos Dimitrios Maria.
ambao wamelala kwa kusamehewa dhambi zao zote walizozitenda kwa kujua na pasipo kujua.
Lord have mercy, Lord have mercy, Lord have mercy.
Bwana Mungu aiweke roho zao mahali ambapo watakatifu wanapumzika, na atampa huruma zake Mungu mfalme wa mbinguni na maondoleo ya dhambi zake. Tumuombe Kristo mfalme asiyekufa tena, Mungu wetu.
Ndiye Bwana,
Tumuombe Bwana.
Bwana hurumia.
E Mungu wa moyo yote na kila mwili, uliyekanyaga kifo na kushinda shetani na kuipatia dunia yako uhai, kwa roho ya mtumishi wako Christos Maria Dimitrios Konstantina, Maria Anastasios Eleni Georgios Athina, Dimos Dimitrios Maria, aliyelala, pumzisha roho yake na uweke mahali pa mwanga, utulivu na upole, pasipo na ushungu, masikitiko na kilio. Kila ubaya amefanya kwa mafikirio, kwa maneno au kwa matendo. Mungu etu penda wanadamu, tena mwenye huruma, umsamehe ukijua hakuna mtu aliye hai mwenye haki isipokuwa wewe peke yako. Ukweli wako ni wa milele, tena amri yako ni ya ukweli. Kwa kuwa wewe ndiwe ufufuko, uhai tena mapumziko ya mtumishi wako.
Christos, Maria, Dimitrios, Constantina, Maria, Anastasios, Eleni, Georgios, Athina, Dimos, Dimitrios, Maria, Aligelala, e Cristo Mungu wetu, na kwako tunatoa utukufu kwa Baba. Brothers and sisters in Christ,
Aarĩ na ariũ a Ithe witũ thĩinĩ wa Kristo Jesu,
beloved seminarians,
aseminari aitũ,
today it is a very special day for all of us,
mũthenya ũyũ nĩ wa mwanya kũrĩ ithuĩ othe,
because by the grace of God,
kũhĩtũkĩra tha-inĩ cia Ngai
we were able to come and celebrate with you today.
nĩ tũhotire gũka nĩgetha tũrute igongona hamwe na inyuĩ,
I know that most of you,
na nĩ ngũmenya o wega amwe anyu
you are wondering,
nĩ mũrarigwo kana gũthire atĩa,
where is our bishop?
kaĩ bishopu witũ athire kũ,
Why he doesn't come to see us?
nĩkĩ atokaga gũtuona?
And here I am,
Na rĩu niĩ ndĩkĩrĩ gũkũ,
not because I have forgotten you.
ti tondũ nĩ ndariganĩirwo nĩ inyuĩ,
There is no way.
hatirĩ ũndũ ũtanganja,
Because I know we have come from very far.
nĩ njũĩ tumanĩtie kũraihu
And I see, if I'm not wrong, is the chief there?
na okorwo ti kũhĩtia ndĩrahĩtia, ũyũ nĩ cibũ haha.
Yes. Welcome. Huh? Nice to see you.
Nĩakenete nĩ ũndũ wa kũmuona
Yes. Yes, after all these years.
thutha wa thikũ ciothe iria makoretwo matekuonana,
Yes. And the others who are here present.
na arĩa othe twĩ hamwe thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ mũthenya wa ũmũthĩ.
And of course, the day today is very special.
Na ũmũthĩ nĩ mũthenya wa mwanya,
Yeah. Yeah.
ũkorwo mũgeithia arenda kũgeithio nĩkĩo araragia.
Yes. Yes, you are still young and strong.
Yes.
Yeah. And the rest who are here present.
Na andũ arĩa angĩ othe arĩa mekuo mũthenya wa ũmũthĩ.
You know, 32 years ago, huh?
Mĩaka 32
1 week
thutha wa wiki ĩmwe
after my consecration as a bishop,
ndarĩkia kwamũrwo ta mũbishobu,
I did the matrimony for Father Meletius
nĩguo ndekithirie ũhiki wa mbere wa Father Meretio, ndamũrwo kiumia kĩmwe
in the church of, yes, Saint Frumentius, yes.
kũrĩa kanitha-inĩ wa Mũtheru Frumentio,
Yes. And myself, I was a newly ordained bishop
na nake arĩ akoretwo amũrwo kiumia kĩmwe mbere
without beard. Huh?
itarĩ na nderu.
Yes, I was very young.
Ndarĩ mũndũ mũnyinyi,
And here I am today, huh?
na rĩu nĩ mũgũkĩona ũrĩa ndariĩ ũmũthĩ.
How I look, huh?
Yes.
After all these years.
Thutha wa mĩaka ĩyo yothe ũrĩa ndariĩ ũmũthĩ.
Yes. A year later,
Mwaka ũmwe thutha ũcio, nĩ ũndũ wa tha-inĩ cia Ngai,
by the grace of God, I was able to ordain the Father to the diaconate and to the priesthood.
ningĩ ngĩamũra Father e dikoni ona mũhunjia.
And all of us,
Na ithuĩ othe
we are remembering those days.
nĩ tũririkanaga matukũ macio.
And today, if we look back,
Na ũmũthĩ tũngĩcoka na thutha
we are all glorifying our God,
nĩ tũgũcokeria Ngai ngatho na njĩra nene,
because we are really in front of a miracle,
nĩ tondũ ithuĩ tũtongoretio nĩ ciama cia Ngai
and we are in the hands of God.
na twĩ moko-inĩ make.
There is no anybody
Gũtirĩ o mũndũ ona ũmwe
who is really ready
wĩharĩirie
to hear our prayers
kũigua mahoya maitũ
and assist us whatever we want to do in our lives.
na gũtũteithia ũrĩa wothe tũkwenda gwĩka thĩinĩ wa mũtũrĩre witũ.
Only the Son of God,
O mwana wa Ngai tu,
the one who accepted to be crucified on the cross
o ũrĩa watĩkĩrire kwambwo mũtharaba-inĩ
for each and everybody of us.
nĩ ũndũ wa ithuĩ othe.
So today we are rejoicing
Ũmũthĩ no nginya tũkorwo na gĩkeno
because we have seen many times
nĩ tondũ nĩ tuonete mahinda maingĩ
the presence of God in our lives.
irathimo cia Ngai Ici cigĩũka igũrũ ritũ.
He's there every day. He's there every day
Ekuo hĩndĩ ciothe hamwe na ithuĩ
for each and everybody of us.
gatagatĩ-inĩ ka o mũndũ rita rĩake,
And there is no way that God will do something for us
na hatirĩ ũndũ ta nganja Ngai hĩndĩ ĩrĩa ekũruta wĩra thĩinĩ witũ
against our will
athege gwĩka kwenda gwake
and against our
kana eke mũgarũ na wendi witũ.
wish. He's always there,
Akoragwo eho hĩndĩ ciothe ũtukũ na mũthenya,
day and night. And we see the presence of God
na nĩ tuonaga ũthiũ wake hĩndĩ ciothe,
in each and every step.
ikinya o ikinya rĩrĩa tũrathiĩ tũgĩkinyaga.
We know we have many challenges.
Nĩ tũmenyaga o wega nĩ kũrĩ na maũritũ maingĩ, no ũmũthĩ
And today, as I am remembering
o ngĩririkanaga
the gospel of the day,
ihunjio rĩa mũthenya wa ũmũthĩ kana injiri ĩrĩa twathoma,
we see that the Pharisee
nĩ tũkuona mũfarisai
and also the tax collector.
na mwĩtia mbia cia igoti.
The Pharisee
Mũfarisai
was praising himself.
nĩ kwĩgana eganaga,
He was elevating himself
aiguaga we mwene
as if he was the best
tarĩ we mwagĩrĩru kũna gatagatĩ-inĩ ka acio angĩ othe.
among the other people. And the poor tax collector
No mũthĩni mwĩtia mbia cia igoti
was standing in front of God, telling God,
arũgamĩte mbere ya Mwathani akĩmwĩraga atĩrĩ, niĩ ndĩ haha, niĩ ndĩ mũndũ mwĩhia, ũnjiguĩra tha, njĩtĩkĩra.
here I am, I am a sinful person. Forgive me, accept me, etc. And you see, the Pharisee was saying, I am not like him.
Nake mũfarisai oigaga ta cũthĩrĩria wone niĩ nditariĩ ta ũyũ.
So brothers and sisters in Christ,
Aarĩ na ariũ a Ithe witũ thĩinĩ wa Kristo,
our way is very simple.
njĩra itũ nĩ hũthũ mũno,
We have to make our choice.
no nĩ itua ritũ,
Either we embrace one another,
nĩ tũgwĩtĩkanĩra o mũndũ na ũrĩa ũngĩ,
either we love one another,
nĩ tũkwendana o mũndũ na ũrĩa ũngĩ,
either we forgive one another
nĩ tũkuohanĩra
by accepting that we are the sinners
twĩtĩkanĩrĩte atĩ ona ithuĩ tũrĩ ehia,
and we are very low down.
na ithuĩ tũrĩ andũ me thĩ mũno.
This is the only way to be able to keep Jesus Christ in our hearts
Ũguo noguo tu ũrĩa ũngĩtũma tũige Jesu Kristo thĩinĩ wa mĩoyo itũ na mũtũrĩre-inĩ witũ.
and in our lives. So remember always,
Tũririkane o mũthenya kũhĩtũkĩra kwĩnyihia gwitũ na wendo na ũkiranĩrĩria kana wohanĩri,
through humility, through love, and through forgiveness, at the end we will be able to see our Lord
mũico-inĩ nĩ tũkona Mwathani witũ na gũkena hamwe nake.
and to rejoice with Him. Yes. Today we have here,
Ũmũthĩ twĩna
yes, our brother Ted and his wife Eleni.
mũrũ na mwarĩ wa Ithe witũ
Ted.
Mũrũ wa Ithe witũ Det na mũtumia wake Eleni.
Yes. It's not the first time that they are here with us.
Ti rita rĩa mbere gũkorwo hamwe na ithuĩ.
You can see how beautiful are the icons we have.
Icon ici mũrona nĩo marehete.
You see? So he is the one who is making them.
We nĩwe ũcoraga icon icio na gũcithondeka ũguo itariĩ,
And now we are trying to put in each and every church all over Kenya.
na tũrathiĩ tũgĩciĩkĩraga bũrũri wothe thĩinĩ wa Kenya makanitha-inĩ maitũ.
We have more than enough.
Twĩna makĩria ya nyingĩ
So we give to our parishes.
tũrahe makanitha-inĩ maitũ,
And our parishes look very beautiful.
na kanitha citũ igakĩoneka ithaka.
So thank you, Dad,
Nĩ ũndũ ũcio nĩ tũgũcokia ngatho kũrĩ we
and also Eleni,
na kũrĩ Eleni
for sacrificing their life
nĩ ũndũ wa kũheana mũtũrĩre wao
to come and assist us
moke matũteithie
here in Kenya.
bũrũri-inĩ ũyũ witũ wa Kenya
And of course in other places. I know
ona matũra marĩa mangĩ mothe,
you are going everywhere.
tondũ nĩ mũrathiaga o kũndũ na kũndũ,
But ourselves, we want to keep you here.
no ithuĩ nĩ tũrenda tũmũige gũkũ.
Mũikarage na ithuĩ.
I doubt it whether you will be able to go now.
Rĩu hatirĩ nganja mwagĩrĩirwo nĩ gũikara gũkũ mũtegũthiĩ rĩu.
You might stay here
Mwagĩrĩirwo nĩ gũikara gũkũ
and continue your holy mission
nĩgetha mũhingie wĩra ũrĩa mũhetwo nĩ Ngai hamwe na ithuĩ.
together with us. So thank you very much, Father Meletios,
Nĩ thengio Father Meretio,
and congratulations.
nĩ ndacokia ngatho.
Myself, I really am admiring this beautiful cathedral.
Thank you. Nĩ ndĩrandimaga gathindũrũ ĩno itũ.
So beautiful, isn't it?
Nĩ thaka nĩguo aroria.
I know you have a plan.
Nĩ njũĩ mwĩna mũbango.
You want to move, huh?
Nĩ tũrenda kwehera haha.
You want to find another plot
Nĩ tũgũcaria handũ hangĩ hanene
so you can construct a beautiful cathedral.
nĩgetha mũgaka kanitha wanyu mũthaka.
But I'm telling you,
No nĩ ngwenda kũmũmenyithia
it's so beautiful, this one.
ĩno ona nĩ njega mũno.
You can continue staying here.
No mũthiĩ na mbere mũikarage o gũkũ
Yes, and worshiping
nĩgetha mũcokagĩrie Ngai ngatho kuo.
for the time being.
Kwa ihinda
I know it is very expensive to buy a plot.
nĩ njũĩ nĩ ũritũ mũno kũgũra mburoti.
I think the father was telling me 6 million.
We are expecting 6 million.
6 million.
Yes.
It's a lot of money.
Nĩ mbeca nyingĩ.
Yes. So let us continue
Rekei tũgĩthiĩ na mbere
worshiping in this beautiful
o tũkĩhoyaga kanitha-inĩ o ũyũ.
cathedral.
Yes.
It is so beautiful.
Nĩ mũthaka.
Yes. And congratulations to all of you.
Na nĩ thengio nĩ ũndũ wa inyuĩ.
Because the cathedral is here through your efforts.
Nĩ ũndũ wa kũruta wĩra ũyũ wa gwaka kanitha ĩno na hinya wanyu ene.
It is you who have contributed.
Nĩ inyuĩ mũhothete indo cia
Yes.
gwaka kanitha ũyũ.
Yes. So we thank God.
Nĩ ũndũ ũcio nĩ tũgũcokeria Ngai ngatho
And let us continue praying for one another
na tũthiĩ tũkĩhoyanagĩra o mũndũ na ũrĩa ũngĩ na tũkorwo twĩ hamwe
and be together until our departure from this life.
kuma rĩu nginya hĩndĩ ĩrĩa tũkoima thĩ ĩno.
May God bless you all.
Mwathani amũrathime inyuothe.
Amen.
Bishop araiga atĩrĩrĩ, nĩendete rwĩmbo rũrĩa rũinagwo atĩrĩrĩ, Ngai mũrathimi. Nĩ arwendete mũno na nĩ tũinaga. Mũkĩre mũmũinĩre nĩguo arenda. Githĩ mũtirũĩ? Ũkĩũkĩrei na igũrũ. Standing up, standing up. Ĩĩ, mũrĩine rũthire. Ngai, ĩni, no wĩ hau. Ngai mũrathimi, wĩrathimagĩra ũrĩa ũkwenda.